Yanqasimu as-sawm bi'tibari kaunihi ma'muran bihi au manhiyan anhu shar'an ila qismain.
Yanqasimu as-sawm bi'tibari kaunihi ma'muran bihi au manhiyan anhu shar'an ila qismain.
Inagawanyika funga kwa kuzingatia imeamrishwa au imekatazwa, ila qismain, kwenye vigawanyo viwili.
Inagawanyika funga kwa kuzingatia imeamrishwa au imekatazwa, ila qismain, kwenye vigawanyo viwili.
Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, as-sawmu al-ma'muru bihi shar'a, funga ambayo imeamuriwa kisheria.
Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, as-sawmu al-ma'muru bihi shar'a, funga ambayo imeamriwa kisheria.
Hiki ni kigawanyo cha kwanza.
Ni kigawanyo cha kwanza.
Kuna funga ambayo sheria imeiamrisha, imeagiza, wa huwa qismani, nayo ni vigawanyo viwili.
Kuna funga ambayo sheria imeiamrisha, imeagiza, wa huwa qismani, nayo ni vigawanyo viwili.
Funga ambayo imeamrishwa na sheria ni vigawanyo viwili.
Funga ambayo imeamrishwa na sheria ni vigawanyo viwili.
Kigawanyo cha kwanza, as-sawmu alwajib, kuna funga ya lazima.
Kigawanyo cha kwanza, saumu alwajib, kuna funga ya lazima.
Hii funga ya lazima, wa huwa ala nauaini, ni aina mbili.
Hii funga ya lazima wa huwa ala nauaini, ni aina mbili.
Aina ya kwanza, wajibun bi asli shar'i, kuna ambayo ni lazima kwa asili ya sheria, ai bighairi sababi min almukallafi, pasina sababu inayotokana na mukallaf.
Aina ya kwanza, wajibun bi asli shar'i, kuna ambayo ni lazima kwa asili ya sheria, ai bighairi sababi min almukallafi, pasina sababu inayotokana na mukallaf.
Mukallaf ni yule ambaye ni balighin aqil, ni yule ambaye amefikia baligh, ana akili timamu.
Ni yule ambaye baligh aqil, ni yule ambaye amefikia baligh, ana akili timamu.
Kwa hiyo kuna funga ambayo ni lazima kwa asili ya sheria pasina sababu ya mukallaf, pasina sababu ya mukallaf, yani pasina kusababishwa na mtu, yani mtu hajasababisha iwe ni lazima, bali imekuwa ni lazima kwa sababu sheria ndiyo ambayo imelazimisha.
Kwa hiyo kuna funga ambayo ni lazima kwa asili ya sheria, pasina sababu ya mukallaf, pasina sababu ya mukallaf, pasina kusababishwa na mtu, yani mtu hajasababisha iwe ni lazima, bali imekuwa ni lazima kwa sababu sheria ndiyo ambayo imelazimisha.
Wa huwa saum shahri Ramadhan, nayo ni kufunga mwezi wa Ramadhan al-Mubarak.
Wa huwa saum shahri Ramadhan, nayo ni kufunga mwezi wa Ramadhan.
Hii ni funga ambayo ni lazima kwa asili ya sheria, haijasababishwa na mukallaf.
Hii ni funga ambayo ni lazima kwa asili ya sheria, haijasababishwa.
Hiyo ni aina ya kwanza.
Hiyo ni aina ya kwanza.
Aina ya pili, wajibun bisababi min almukallafi, kuna funga ambayo ni lazima kwa sababu ya mukallaf, yani kwa sababu ya mtu, yani mtu mwenyewe amesababisha hii funga iwe ni lazima kwake.
Aina ya pili, wajibun bisababi min almukallafi, kuna funga ambayo ni lazima kwa sababu ya mukallaf, kwa sababu ya mtu, mtu mwenyewe amesababisha hii funga iwe ni lazima.
Wa huwa saumu nadhir, ni funga ya nadhiri, wal kafarat, na kafara, wal qada, na kulipa.
Wa huwa saumu nadhiri, funga ya nadhiri, walkafarat, na kafara, walqada, na kulipa.
Hizi ni funga za lazima, lakini ulazima wake umesababishwa na mtu mwenyewe.
Hizi ni funga za lazima, lakini ulazima wake umesababishwa na mtu mwenyewe.
Ama funga ya Ramadhan hiyo imelazimishwa na sheria, hakuna mtu ambaye amesababisha iwe ni lazima.
Ama funga ya Ramadhan hiyo imelazimishwa na sheria, hakuna mtu ambaye amesababisha hiyo.
Aina ya pili ya funga ambayo imeamrishwa, as-saumu almustahab, ni funga ambayo inapendeza, saumu tatawwu, yani funga ya sunna.
Aina ya pili ya funga ambayo imeamrishwa, as-saumu almustahab, funga ambayo inapendeza, saumu tatawwu, ni funga ya sunna.
Kwa hiyo funga ambayo imeamrishwa imegawanyika sehemu ngapi?
Kwa hiyo funga ambayo imeamrishwa imegawanyika sehemu ngapi?
Na sehemu mbili.
Na sehemu mbili.
Kuna funga ambayo ni ya lazima na kuna funga ambayo ni ya sunna.
Kuna funga ambayo ni ya lazima na kuna funga ambayo ni ya sunna.
Ile ambayo ni ya lazima ni aina mbili.
Ile ambayo ni ya lazima ni aina mbili.
Kuna ile ambayo ni lazima kwa sababu ya sheria, haijasababishwa na mtu, na kuna ile ambayo ni lazima kwa sababu ya mukallaf, yani mtu amesababisha.
Kuna ile ambayo ni lazima kwa sababu ya sheria, haijasababishwa, na kuna ile ambayo ni lazima kwa sababu ya mukallaf, mtu amesababisha.
Mfano funga ya nadhiri au funga ya kafara au funga ya kulipa.
Mfano funga ya nadhiri au funga ya kafara au funga ya funga ambayo ni sunna imegawanyika sehemu mbili vile vile.
Funga ambayo ni sunna imegawanyika sehemu mbili vile vile. As-sawmu al-mustahab nayo imegawanyika sehemu mbili, wa huwa qismani, ni vigawanyo viwili.
Saumu al-mustahab nayo imegawanyika sehemu mbili, wa huwa qismani, vigawanyo viwili.
Kigawanyo cha kwanza, saumu tatawwu'i al-mutlaq, ni funga ya sunna ambayo haina muda maalum.
Kigawanyo cha kwanza, saumu tatawwu'i mutlaq, ni funga ya sunna muda maalum, haina muda maalum, hii unafunga wote isipokuwa zile nyakati ambazo zimekatazwa na sheria kufunga, hizo haufungi, nyakati zote zilizobakia unafunga.
Hii unafunga muda wowote isipokuwa zile nyakati ambazo zimekatazwa na sheria kufunga, hizo haufungi, lakini nyakati zote zilizobakia unafunga. Wa huwa ma jaa fi nususi ghaira muqayyadin bi zamanin muayyan, ni funga ambayo imekuja katika sheria haijafungwa na muda maalum.
Wa huwa ma jaa fi nusus ghaira muqayyadin bi zamanin muayyan, ni funga ambayo imekuja katika sheria haijafungwa na muda maalum.
Fayustahabbu adauhu fi kulli waqt, inapendeza kuitekeleza kila wakati.
Fayustahabu adauhu fi kulli waqt, inapendeza kuitekeleza kila wakati, illa al-awqata almanhiya anha, isipokuwa nyakati ambazo zimekatazwa.
Illa al-awqata almanhiya anha, isipokuwa nyakati ambazo zimekatazwa. Hii ni funga ya sunna ambayo ni mutlaq, yani haijafungwa.
Ni funga ya sunna ambayo ni mutlaq, yani haijafungwa.
Hiyo ni aina ya ngapi? Ya kwanza.
Hiyo ni aina ya ngapi? Ya kwanza.
Hicho ni kigawanyo cha kwanza.
Hiyo ni kigawanyo cha kwanza.
Kigawanyo cha pili, saumu tatawu'i almuqayyad, funga ya sunna ambayo
Kigawanyo cha pili, saumu tatawu'i almuqayyad, funga ya sunna ambayo
imefungwa ina muda maalum.
imefungwa ina muda maalum.
Wa huwa ma jaa fi nususi muqayyadan bi zaman muayyan, ni ile ambayo imekuja katika sheria imefungwa na muda maalum.
Wa huwa ma jaa fi nususi muqayyadan zaman muayyan, ni ile ambayo imekuja katika sheria imefungwa na kasaumi asitti min Shawwal, mfano kufunga siku 6 katika mwezi wa
Kasaumi asitti min Shawwal, mfano kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal.
Hii ni funga ya sunna ambayo ina muda maalum, ni siku 6 katika mwezi wa Shawwal.
Shawwal. Hii ni funga ya sunna ambayo ina muda maalum, ni siku 6 katika mwezi wa Shawwal.
Wa yaumain alithnain wal khamis, na kufunga siku mbili, Jumatatu na Alhamisi.
Wa yaumain al-ithnain wal khamis, kufunga siku mbili, Jumatatu na Alhamisi.
Hii ni funga ya sunna ambayo ina muda maalum, ina wakati maalum, inatekelezwa ndani ya wakati wake.
Hii ni funga ya sunna ambayo ina muda maalum, ina wakati maalum, inatekelezwa ndani ya wakati wake.
Inatekelezwa Jumatatu na inatekelezwa Alhamisi.
Inatekelezwa Jumatatu na inatekelezwa Alhamisi.
Wa yaumi Arafa, na kufunga siku ya Arafa, ni funga ambayo ina muda maalum.
Wa yaumi Arafa, na kufunga siku ya Arafa, funga ambayo ina muda maalum.
Wa yaumai Tasua wa Ashura, na kufunga siku mbili, siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram.
Wa yaumai Tasua wa Ashura, na kufunga siku mbili, siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram.
Hii ni funga ya sunna ambayo ina muda maalum, kwa hiyo unatakiwa itekeleze ndani ya muda wake.
Hii ni funga ya sunna ambayo ina muda maalum, kwa hiyo unatakiwa itekeleze.